Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Januari 3, 2024, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro alifanya uteuzi wa kamati ya hamasa kwa ajili ya timu za taifa. Basi maneno yalikuwa yako mengi sana na watu kila mmoja akiwa anahoji baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine alipenda au alipendelea kuweza kuvifahamu. Leo sisi AyoTV tumemtafuta Katibu Mkuu wa wizara hii Gerson Msigwa ili aweze kutuelezea basi yale maswali ambayo wengi tulikuwa tukijiuliza.
Mheshimiwa Waziri ameona teue hii kamati kwa sababu kwenye michezo hamasa ni hitaji muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ameona tuwe na hii kamati ili tusaidie kwanza kuhamasisha Watanzania kupenda michezo, kuzisapoti timu zinazowakilisha nchi. Lakini la pili, kamati hii inakwenda kufanya kazi kubwa ya kuhamasisha uchangiaji timu za taifa. Tunakwenda kuchangisha fedha ili tupate fedha ambazo pamoja na kuziandaa timu zetu za taifa kwa bajeti tulizonazo, lakini tuwe na rasilimali zaidi, tuwe na fedha zaidi za kufanya mambo mengine. Kwa mfano sasa hivi ya jukumu kubwa tulilonalo jirani kwa sasa ni timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambayo inakwenda Ivory Coast kushiriki AFCON. Sasa timu inakwenda kushiriki kule, tumeshaiandaa timu hivi ninavyozungumza iko Misri, itakuwepo hapo kwa kambi ya mpaka tarehe 8 na baada ya hapo itaondoka kwenda Ivory Coast. Timu hii pamoja na kwenda Ivory Coast, tunadhani kwamba tunaweza tukatengeneza mazingira ya kuwezesha hata Watanzania wengine wajitokeze kwa wingi kwenda huko Ivory Coast. Lakini kuna mahitaji mengine ambayo pengine ni zaidi ya yale ambayo tumeandaa. Basi watu wajitokeze, wachangie. Tumetoa akaunti ya namba ya benki, na hao wahamasishaji sasa, hao ambao wanatajwa tajwa, akina Joti, akina Baba Levo, akina Mwijaku na wengine wengi, waende wakafanya. Hao ni wahamasishaji, wale wachekeshaji, sijui comedians, waandishi wa habari, umeona mpaka wengine ni viongozi katika makampuni ya biashara. Hao wanakwenda kutekeleza majukumu kulingana na namna watakavyopangiwa. Wako wale wanaokwenda kukutana na taasisi ambazo zitakwenda kufanya kazi ya kuchangia fedha. Ndio unamuona yule mwenyekiti Sabi, yule ni kiongozi kutoka kwenye jumuiya ya mabenki. Wanakwenda kuhamasisha wafanyabiashara wa jumuiya ya mabenki kuchangia timu zetu za taifa. Lakini wako waandishi wa habari. Waandishi wa habari wengi, na mkiangalia ile orodha ya watu 19 utawakuta wako wengi tu mle. Wanakwenda kutumia fursa zao kwenye vyombo vyao vya habari kuhamasisha Watanzania kupenda timu za taifa na kuchangia. Lakini pia wapo wachekeshaji, influencers, wale wahamasishaji, na wenyewe wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Na nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania, msiwe na wasiwasi kuhusu waliomo ndani ya kamati. Jukumu la kwanza lilikuwa ni kuunda hii kamati. Waliomo ndani ya kamati tunaweza kuendelea kuboresha kadiri siku tunavyokwenda, na maoni yanapotolewa wananchi tunayapokea. Huko tunakwenda tutaboresha zaidi. Lakini kusema ukweli, mimi nimefurahi kwamba wengi wameelewa, na hao wajumbe tuliowateua kwenye hii kamati wana morali kubwa ya kwenda kufanya kazi. Na kesho saa 8 mchana, kesho tarehe 6, tutakutana nao pale Serena Hoteli, tutazungumza nao, tupangane vizuri kwa siku mbili zilizobaki kuelekea tarehe 10 ya uchangishaji. Lakini baada ya hapo kuendelea kuhamasisha watu kuchangia timu za taifa mpaka timu itakapokwenda AFCON na kurudi. Lakini na timu zetu zingine, tuna timu ya AFCON ya wanawake inakwenda kushiriki Morocco kwenye michuano ya soka ya Afrika. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuja, kuna timu zetu za ngumi, kuna wanariadha, kuna gofu, kuna michezo mingi ambayo tumekuwa na timu za taifa zinakwenda huko, wakati mwingine tunapata changamoto za kifedha. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Waziri imempendeza tuwe na hii kamati ili tuwezeshe kupata hizo rasilimali.
Na walioteuliwa na wizara, labda uteuzi ni kwa muda gani?
Hatujatoa muda kwa sasa. Hii ni kamati imeundwa. Ndio maana nimesema huu sio msahafu. Muhimu ni kuwa na kamati ya hamasa kwa ajili ya timu zetu za taifa. Kwa hiyo baadaye huko tutaona kama tuwe tuna vipindi maalum au tuwe tunabadilisha wajumbe waliomo ndani ya kamati, ama tuje na modo gani, kwa sababu vyote kwa vyote tunachotaka sisi ni hamasa iwepo. Kumekuwa na maoni mengi, wengine wanasema kwa nini wasemaji wa Yanga na Simba hawamo? Tumetengeneza package kwa ajili ya Ahmed Ally, kwa ajili ya Ali Kamwe na Primadinho na wengine wote ambao wanazisemea timu. Tuone ni namna gani tutatumia fursa tunao watu hao wamekuwa wakifanya kwa ajili ya timu za taifa. Sio kwa sababu hawako kwenye orodha ya hii kamati basi eti tumeona hakuna umuhimu wao, la hasha. Tutakutana nao na mimi nakutana nao kesho kwa ajili ya kujipanga namna gani na wao watatumia fursa za majukwaa yao ya timu kubwa ambazo zina mashabiki wengi kuhamasisha Watanzania kuchangia timu za taifa na kuishangilia timu yetu ya taifa inapokwenda kwenye mashindano haya makubwa.
Na labda swali lingine ambalo wengi wanajiuliza, hawa walioteuliwa na wizara watakuwa wanalipwaje? Na kama wanalipwa ni kwa mwezi au vipi? Swala kubwa ni malipo.
Kusema ukweli, kamati hii ni ya kujitolea kwa ujumla wake. Hii kamati ni ya kujitolea, hata wao wenyewe wanajua, lakini inawezekana kukawa kuna kazi wanazifanya zinaambatana na gharama. Hizo gharama tutazibeba, kwa sababu hili ni jukumu kama lilivyo kwa Tanzania, wanahamasishwa wachangie, sio wanatoa pesa zao. Kwa hata wake na Baba Levo, kina nani, mwenyekiti na katibu na nani, nao pia hakuna mtu ambaye anakwenda kulipwa mshahara kwenye hii kamati. Hapa tunakwenda kutafuta fedha kwa ajili ya timu zetu za taifa. Tunakwenda kuhamasisha Watanzania wazishangilie timu zetu za taifa, wazisupport kama ambavyo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amejitoa kuzisupport. Kwa hiyo hii kamati kimsingi inakwenda kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuunga mkono timu zetu za taifa. Unakwenda kumdai mshahara rais kwa kazi unayoifanya ya kitaifa? Hakuna. Na bahati nzuri hao wajumbe wote, wala hakuna hata mmoja aliyesema hilo. Kila mmoja amefurahi kwamba amepewa nafasi ya kuitumikia nchi yake na wapo tayari. Wengine hata kabla hatujaongea walipoona tu ile taarifa ya wizara pale tayari wameshaanza. Umeona wale kina Mwijaku tayari wameshaanza Taifa Stars wale, hata kabla hajaambiwa tunakwenda kusema nini. Hii yote ni morali, watu wamepokea kwa very positive na wapo tayari kuhamasisha, na sisi tunadhani hiki ndio kitu ambacho hasa tulikuwa tunakihitaji. Lazima tuende mahali hawa kina Mwijaku kina Baba Levo kila siku wanapigia debe makampuni, wanapata makampuni yapate wateja, yafanye biashara na nini na nini. Sasa ni wakati wao sasa kupigia debe nchi, tupate faida za nchi. Kwa hiyo hakuna ubaya leo hii wakapiga debe watu waipende Taifa Stars na waichangie. Na sisi hicho ndio tunachokitafuta.
Na labda nimalizie, tunaelekea AFCON, neno lako lipi kwa Watanzania, kwa timu yetu ambayo inaenda kushiriki?
Tunapoelekea AFCON, wa Tanzania kwanza tuiombee timu yetu. Mwalimu ametuhakikishia kutoka kule Misri kwamba timu imejiandaa vizuri. Tarehe 10 tunafanya hiyo harambee na baada ya hapo itaendelea. Watanzania tujitokeze. Tutaweka akaunti ya benki, watu wanaweza kuchangia kupitia kutoka kwenye simu zao za mkononi wakapeleka kwenye benki, lakini tunafanya mazungumzo na kampuni za simu watoe namba ambayo mtu anaweza kushare moja kwa moja kutoka kampuni yoyote aweze kuwa anachangia kutoka kwenye ile namba. Tunaendelea kufanya mazungumzo, yakikamilika watakuwa wanaweza kuchangia, tupate fedha tuitengeneze timu yetu vizuri zaidi, na timu zetu zingine zote ziwe za wa kuogelea, wa riadha, wa ngumi, kama nilivyosema wote. Lakini tukikamilisha, tunataka tuandae utaratibu ambao Watanzania wanaweza kutoka Tanzania wanakwenda kuishangilia timu kule Ivory Coast. Tuone kama tunaweza tukapata ndege. Bahati mbaya ni jambo linaambatana na gharama kubwa. Sasa tunaangalia na wadau namna gani tunaweza kulifanya. Tukifanikiwa hilo, maana yake Taifa Stars inapocheza tutakuwa tuna uwezo wa kutoa watu hapa tukawapeleka Ivory Coast, wakaenda wakashangilia timu hapo wakarudi zao nyumbani. Hayo yote tunayaangalia kwa ukaribu sana, tukifanikiwa inshallah.